Serikali mkoani Iringa imewabaini watumishi hewa wengine 27 kufuatia mchakato wa awamu ya pili ya uhakiki wa watumishi hewa na watoro ambao wameisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 237. Akizungumzia hatua hiyo, mkuu wa mkoa huo Amina Masenza amewaambia waandishi wa habari kuwa uhakiki wa awali umebaini kuwepo kwa watumishi hewa 15 huku halmashauri ya manispaa ya Iringa ikidai haina mtumishi hewa. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ana taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa huo Amina Masenza amewaambia waandishi wa habari mjini Iringa uhakiki wa awali ulibaini kuwapo kwa watumishi hewa 15 huku halmashauri ya manispaa ya Iringa ikidai haina mtumishi hewa. Hata hivyo, baada ya tume iliyoundwa na mkoa kuhakiki mara ya pili, idadi ikaongezeka na manispaa kubainika watumishi hewa watatu na kufanya idadi ya wilaya zote kuwa na jumla ya watumishi 27.
Na baada ya kuona hasara ambayo imesababishwa na hao wafanyakazi 15 kwa shilingi milioni 81,921,725, nikaamua sasa tena kuwatuma wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na makatibu tarafa. Kwa aina hiyo kufanya jumla ya kwanza baada ya zoezi la awali walikuwa kwa watumishi 15 na sasa ni jumla wale wa kwanza na wa sasa wanakuwa watumishi 27.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa mkoa, pia wamo watumishi watoro wapatao 71 ambao walikuwa wakilipwa mishahara bila kuwepo kwenye vituo vya kazi na wengine kubainika na majina mawili ama cheki mbili za kulipiwa mishahara.
Lakini pia kuna jambo ambalo pia wakuu wa wilaya ambayo waliligundua katika halmashauri ya Iringa kwamba kuna watumishi watoro wa muda mrefu 9 ambao mmoja wao aliwahi kuomba likizo bila malipo na akapewa hiyo likizo bila malipo, ni mwalimu, akawa anaendelea kufundisha katika moja ya vyuo vikuu vilivyo katika mkoa wetu wa Iringa. Baada ya zoezi hili kuanza, amerejesha shilingi milioni 25,831.
Watumishi waliostaafu na wale waliofariki lakini bado waliendelea kulipwa mishahara wameondolewa kwenye payroll ya serikali na wametaarifiwa kurudisha fedha walizolipwa kimakosa.
Timu ambayo nimeituma itafanya upekuzi ndani zaidi na kugundua kosa lilitokea wapi na wapi na wapi na aliyefanya kosa ni nani, ili hatua ikichukuliwa asiwepo mtu akaona kama ameonewa.
Sekta ya elimu ndio inayoongoza kwa kuwa na watumishi hewa na watoro, na zoezi la uhakiki bado linaendelea. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.